Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dudu Baya, mimi nataka turudi kwenye hii ishu ya Martha Mwaipaja pamoja na mamake mzazi. Mwanzo alisikika mdogo wake Martha ambaye ni Beatrice.
Sio Beatrice.
Sasa kwa wakati huu mama pia ameongea. Je, umeyasikia ambayo mama ameongea malalamiko yake?
Ya mama nimeyasikia, lakini ya mama anasema mwanangu rudi, nimemisi zawadi zako. Beatrice mimi siwezi kumshangaa kwa sababu sijui, kwanza simjui, lakini siwezi kumshangaa mimi. Hata Kisesa pale nyumbani kwetu, ndugu si nimewasomesha shule mpaka form 4, lakini anasemaga yule hatusaidii, yule hamsaidiagi mama. Sio, unanielewa vizuri?
Lakini wewe uko vizuri na mama.
Au nimpigie simu sasa hivi?
Tosha, utampigia.
Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu anaweza akakupakazia jambo lolote, kwa sababu mimi siwezi kwenda Kisesa wewe Mbengo ni mdogo wangu nikakupa 100,000 nikaenda kutangaza kwa watu, lakini naweza nikakupa 100,000 alafu bado unasema
Sijanipa.
sijakusaidia. Na ndo hizi tabia za Kiafrika, ndo kama hayo niliyokuambia Emmanuel Adebayo. Kwa hiyo huyu Martha na mamake wanachonganishwa na ndugu, ila mama kasema mwanangu njoo, nimemisi zawadi zako. Kwa nachomshauri hata Martha, you go back to your mother. Mama ni mama. Ndugu kaa nao mbali kabisa. Ndugu sio mtu, rafiki ndio mtu. Na ndio maana mimi nishatangaza, ndugu yoyote akija Dar es Salaam akatafute pa kulala, kama kwenye nguzo ya umeme akalale, ila hapa Mambas 24 ukanyagi.
Utaki ndugu Dudu Baya?
Sitaki ndugu, sitaki ndugu hata kusikia, kwa sababu hata wakati naumwa mimi t-shirt yangu iliibiwa ikapotea bila kujulikana, sijui walipeleka wapi. Yaani wao walikuwa wanawishi na fia hapo. Ndugu alikuwa anajua nafia kwa mamangu, ila mtu aliyekuwa bega kwa bega na mimi ni mamangu mzazi. Na mpaka nimekuja hapa Dar es Salaam naendelea vizuri, na ndio maana mimi huwezi ukanikuta hata sasa hivi unipe 500,000. Hiyo 500,000 ni lazima hapo hapo nimtumie mamangu mzazi. Kwa hiyo ndugu, usione wewe na hawa ndugu zako mnapendana, mmebarikiwa. Shanaelewa? Wewe na hawa mmebarikiwa. Kuna familia, yani umezaliwa kwenye majinamizi, majini mkatakamba, yani mafirigisi, mafangasi ambayo hafai.
Baadhi ya familia.
Baadhi ya familia hizi.
Unazaliwa sehemu ambayo unajuta kwa nini nimezaliwa hapa.
Kwa nini nimezaliwa hapa? Ndio maana hata Adebayo alijuta kwa nini nimezaliwa na watu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba pengine mama hana tatizo na Martha na Martha hana tatizo na mama. Unahisi pengine ni Beatrice ndo mwenye tatizo.
Yes, itakuwa ana wivu na Martha. Atakuwa na wivu. Ndio maana wewe huwezi kwenda kwenye umati ukaanza kumwongelea ndugu yako.
Alikuwa anatoa ushuhuda kanisani.
Hujanielewa point. Ni sawa sawa wewe. Kuna hili umeniambia lichungaji eti linasema Martha yuko Freemason. Ulijuaje? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja leo. Mbengo TV. Mwamposa mimi ni mchungaji wangu, si ndio? Alafu ni rafiki yangu sana. Alishaniambia hakuna kwenye vita mbaya kama makanisani. Hakuna vita. Usione eti hao wako upande wa Mwenyezi Mungu. Hakuna vita mbaya kama upande, yani afadhali hata kwenye Bongo Flava, hata kwenye Bongo, sio kwenye makanisa. Na ndio maana kuna machungaji kibao hapa yanamuonea wivu hata Mwamposa anavyojaza watu.
Alishaniambia mimi Mwamposa, nimekaa naye ofisini kwake, aliniambia Godfrey, hakuna vita mbaya kama kwenye dini,
Hakufai, kuna waka moto.
kuna waka moto. Kwa hiyo kama huyo Beatrice kaenda eti kanisani kwenye umati kumzalisha Martha Mwaipaja, siwezi kushangaa kwa sababu Mwamposa alishaniambia mimi hakuna vita mbaya kama kwenye dini. Ni bora hata kwenye Bongo Flava, hata kwenye Bongo Movie. Kwa hilo nalijua. Kwa hiyo hao viongozi wa dini wanaoneana wivu, sababu labda huyo anajaza watu. Ndio kuna viongozi wengi tu wa dini hapo Mwamposa anavyojaza watu. Kwa sababu Mwamposa akiwa anahubiri analijua neno, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa kuna mengine huo uwezo wa Roho Mtakatifu haya, kwa hiyo yanaona wivu.
Hawana.
Kwa hiyo hata wanavyoona Mwamposa anavyojaza yanachukia. Kwa hiyo hii dunia, ndio maana Yesu Kristo alitundikwa msalabani, Mtume Muhammad alipigwa mawe msikitini. You get my point?
Sasa Dudu Baya, kama Beatrice ana ubaya, mbona mama naye kasema yote aliyozungumzwa na Beatrice ni ya ukweli kwa 100%? Ina maana kweli yule mama anapitia katika kipindi ambacho haiko vizuri na mtoto wake
Sikiliza. Mfano mimi siwezi kumtumia pesa mamangu. Wewe Mbengo ni mdogo wangu, nikakwambia. Hiyo ni mawasiliano yangu mimi na nani?
na mama.
Mimi mfano nafikiaga Kirumba Mwanza. Unaweza ukampigia simu mdogo wangu, njoo Kirumba Mwanza, akaja pale akanikuta nimekaa na watu. So mimi unaweza ukanikuta sehemu nimekaa na wanawake kibao. Hiyo ni kawaida. So mimi wanawake wengi ni marafiki lakini sio wapenzi. Kuona nikuta nimekaa hivi, meza imejaa vinywaji, alafu anafika pale huyo mdogo wangu, unamwambia chukua hela hii hapa, alafu hii 100,000 mpelekee mama Kisesa. Akitoka hapo sasa, akifika kwa mama Kisesa, linaanza kusema yani yule ni malaya kazungukwa na wanawake ananywesha watu. Kumbe unakuta watu ndio wananunulia nini mimi pombe, lakini kwa sababu halijatembea. Unajua, ogopa sana mtu ambaye hajatembea, ogopa sana. Unajua kutembea ni elimu kubwa kuliko PhD. Kwa sababu PhD unaipata chuo kikuu, degree ni chuo kikuu, ila kutembea ni maarifa makubwa sana. Mimi nimetembea, ndio maana nina akili nyingi sana, naijua dunia, nime experience vitu vingi. Ni Kenya, yani wa Kenya na wajua, Waganda na wajua, si Waingereza na wajua, wa Sweden na wajua. Unashanaelewa vizuri, nimetembea. Lakini mimi mandugu yangu yote ni mandindi, hayajafika hata Dar es Salaam.
Mandugu yako.
Ndugu zangu hata Dar es Salaam hayajui.
Kwa nini unasema mandugu zako? Mandugu, kwa nini utumie neno mandugu, useme ndugu zako?
Mimi na marafiki, ndugu yangu peke yangu, ndugu yangu peke yangu hapa duniani ni mamangu mzazi, babangu ameshatangulia mbele yako, babangu, mamangu mzazi na watoto wangu ndio ndugu zangu.
Ndugu zako.
Na hapa Dar es Salaam toku unaniona wewe unanijua, sijawahi kuwa na ndugu hapa. Labda ndugu yangu ni mwanangu ile, sababu amezaliwa hapa. Ndio maana Maria ni marufuku kukanyaga Kisesa na anaishi Mwanza, Maria Konki. Unaelewa hivyo? Maria hajawahi kukanyaga Kisesa, nimwambia usikanyage pale. Na wakati mimi naumwa niko kwa mamangu mzazi, nilimwambia mwanangu niko kwa bibi yako naumwa, ila usije, nitanyanyuka tu. Na kweli siku nanyanyuka kabla ya kuja da, ndo tukakutana wapi? Tukakutana mjini. Ushanielewa? Binti yangu hakanyagi Kisesa,
Umemzuia.
nishamzuia. Kwa hiyo ogopa sana ndugu. Kwa hiyo swala la Martha, ndugu, kuwa na ndugu mchawi ni jambo la kawaida tu.
Sawa, lakini Konki kuwa na ndugu
Mchawi ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo usitrust mtu yoyote kwenye maisha yako.
Uchawi sasa unaingieje kwenye issue ya Martha na mamake?
Kwani kuna watu wako misikitini, kuna watu wako makanisani lakini ni wachawi. Kuna watu wako makanisani, kuna watu wako misikitini lakini ni wachawi. Na ndio maana sasa hivi usimwamini mtu yoyote kwenye dunia sasa hivi. Tena usimwamini mtu hata kwa mtoto wako.
Kuna video moja niliona unazungumza kwamba sasa kama ana ukaribu na mamake, labda mama, kuna kauli ulisema labda mama mchawi, kuna kauli uliitumia hivi, ulikuwa na maana gani pale?
Hakunaga wachawi watoto. Kuna wachawi, madhabahu ya wachawi ni wakina baba na wakina mama. Sasa huyo huyo baba kama yuko kwenye chama cha wachawi, si ni baba huyo, sana watoto. Kama ni mama yuko kwenye chama cha wachawi, sana watoto. Na ndio maana wachawi wakikaa kule wanasema sisi tunamtaka Konki Master. Hawachukuagi mbumbumbu, wanachukuaga yule mwenye akili. So umeshaelewa? Na ndio maana kuna vyama vya wachawi ambao tunasema madhabahu ya wachawi. Kwa hiyo kuwa na baba mchawi usishangae, kuwa na mama mchawi usishangae, na anaweza akakutoa kafara muda wote, sababu kaingia kwenye maagano. So umeshaelewa vizuri? Yeah.
Eh,